Tanasha Donna kutokea 254 nchini Kenya pamoja na bibi Hamisa Mobetto kutokea 255 TZA Tanzania wamekuwa mfano wa kuigwa, yani mfano bora kwa makubwa ambao wameyafanya siku za hivi karibuni. Najua unatamani kufahamu machache kati ya yale ambayo wamezidi kuyafanya. Ni kitu ambacho si cha kawaida pia kwa wazazi kufanya wanayoyafanya. Watoto wao pia wamekuwa wakiwafundisha maadili mazuri. Yani eneo vile unafanyaga kuambia watu mimi nimewalea wanangu kwenye maadili mazuri, but inawezekana isiwe kweli kwenye hayo maadili mazuri unayoyazungumzaga. Sasa hawa wamekuwa ni mifano bora kwa sababu hata kupitia pia kwenye mitandao ya kijamii tumeona vile ambavyo watoto wao wamekuwa wakiishi. Hii pia inapelekea baba wa watoto hawa kujisikia vizuri. Juzi kati wakati umejitokeza mchongo fulani hivi ambapo ilipelekea pia mpaka Tanasha Donna na kumunfollow Chibu kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo mwanaye Nasib Jayala kutokea Kenya ndo amemfollow kule, ikawa na gumzo, kukawa kuna story nyingi kwamba kuna kitu kilitokea. Sababu ni kwamba Chibu alimposti kidogo mwanaye na baadaye akawa kama amedelete hivi, lakini baadaye tukaona vitu vimeenda fresh. Napenda vile ambavyo anafanya Tanasha Donna, lakini pia Hamisa Mobetto. Hawa ni wanawake ambao wamezaa na mwanaume mmoja, lakini wanaoyafanya yanafurahisha watu wengi sana. Mimi najua wanawake bwana ni watu ambao nyinyi kupendanaga inakuwaga kazi, especially mnapokuwa mna date na mwanaume mmoja au mmezaa tu, tuchukulie hivi ambavyo Chibu Dangote amefanya. Unafahamu Tanasha Donna pamoja na Hamisa Mobetto, kama unafuatilia vizuri hapa Gossip Unlocked utakuwa unanielewa. Ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa na love ya kutosha. Yaani juzi kati wakati pia bibi Hamisa ameenda nchini Kenya kwa ajili ya kufanya ile tour yake kutembelea watoto wasiojiweza na vitu vingine kibao. Utaona the way ambavyo alikuwa akionyeshana maupendo yale, mtazamaji, au vipi? Utaona Tanasha Donna na Hamisa Mobetto walikuwa kibeng, wako pamoja, wanachukua selfie, wanapiga story na nini na vitu vingine kibao kama hizo hapo, kitu ambacho ni kigumu kuona kwa wake wenza, niseme hivyo, kufanya hayo ambayo tuliyaona. Yani wanakuwaga wana jealousy fulani hivi. Kama wewe ni mwanamke pia unaweza ukadropisha maoni yako kupitia press ya maoni hapo down kupitia Gossip Unlocked, yani Joda Press IP. Unadhani ni kwa nini inakuwa ngumu kwa wanawake ambao wameshare bwana mmoja kupendana? Yani tatizo linatokea wapi hapa? Sasa niambie pia kupitia sehemu ya maoni hapo down imeandikwa comment, unaweza pia ukaishi na mimi, na hiyo ndio press ambayo umepewa wewe kuweza kuzungumza na Gossip Unlocked. Ni sehemu moja tu mtazamaji, lakini pia make sure that umesubscribe cha Manawana, lakini pia ume turn on notification kengele. Moja kati ya kitu ambacho kimewavutia watu wengi saa hii ni kuona Nasib JR Junior amemfollow Dylan ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto kupitia Instagram. Tunajua ni akaunti ambazo zinaendeshwa na wazazi, lakini kama Tanasha amechukua jukumu la kumfollow mtoto wa Hamisa Mobetto, lakini pia Hamisa amemfollow vile vile mtoto wa Tanasha. Wanaonyesha kwamba nyinyi ni ndugu, mnatakiwa muishi namna gani vipi, sio mnaleteana uhasama. Eh bwana, na inapendeza sana. Hawa ni wazazi wawili tu ambao wamekuwa na love ya kutosha, na unaona hapa kwamba wazazi wameona hawa watoto kesho watakuwa ni watoto wa baba mmoja. Dylan anaweza kutoka TZ kwenda Kenya kwa ajili ya kumtembelea jamaa yake pale, unajua zile mdogo yake pale nchini Kenya, lakini pia Nasib JR anaweza kutoka Kenya akaja TZ kutembelea ndugu yake vile, unafahamu. Sasa tumependa hii kitu ambayo inaendelea, tunatamani kuona pia wazazi wengine ambao mmekuwa mna watoto wenu na vitu vingine kibao, basi mnakuwa na maajabu kama haya hapa. Yani mwanaume wako na mwanaume kama amezaa na mwanamke mwingine, huo uhasama ubaki wa kwenu tu, msiwape shida watoto baadaye wanapokuja kukua, kwa sababu no matter what, yani tayari hao wameshakuwa ni ndugu. Kwa hiyo haumna kitu ambacho utakifanya eti kikaja kuvunja ndugu wao, kama hawataongea au watu, lakini bado believe me or not, watabaki tu kuwa ndugu au vipi? Na hii ndio kitu ambacho Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna wamekigundua. That's why saa hii wameamua kufanya ya kwao na kuhakikisha pia urafiki unakuwa wa kudumu. Yaani mtoto wa Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna sasa hivi ni bang bang, wako bol bol, kitu ambacho watu wengi mmependezewa. Mimi nimepitia maoni ya watu wengi sana, nimeona vile mmefurahi, vile mmeona hii ndo maana halisi pia ya kuwa kioo cha jamii. Sio kwa kioo cha jamii kila siku wanaposti majungu tunalalamika. What is this? Hiyo inakuwa haipendezi kabisa, mtazamaji wa Gossip Unlocked. Na mimi nakushauri pia, moja kati ya mchongo ambao unatakiwa kukaa nao sawa ni huu ambao Mimi nimekusogezea sasa hivi kuhusiana pia na familia hizi mbili, yani Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna, vile wamekuwa ni vioo fresh tu vya kujifunza. So najifunza ile tu kuvaa vimini, jifunze na hili hapa ambalo wao wamelitoa kwenu kama somo. Kwa hiyo kwenye hili mimi naamini hakuna shida, no doubt kabisa itakuwa imekaa mwake mwake, yani poa kabisa kutokea Gossip Unlocked. Sasa hivi tumekupa hiyo ishi nayo kizazi kabisa. Nyumbani kwetu TZA Tanzania, mimi wananiita Samba. See you next time.